Some wine, smoke some sativa, come make we celebrate. Today is another day, is a better day, come we celebrate together. There's no more suffering, collect your blessing today. Pop champagne, celebrate. Come and let me pour you water.
Ujambo popote ulipo, karibu sana kwenye kipindi chako Sauti za Wakimbizi, Estash Babu, STV Magic Voice Beyond Border Podcast ni yako. Tunakuwa tunakuletea vipindi moja kwa moja vile upendavyo, na hapa ni studioni tunakuwa tunaandaa kitu fulani maalum ya wasanii wetu, waimbaji, wanatalanta wazuri ambao utakuwa unaona hivi karibuni. Tutakuwa na ndani ya studio, utakuwa na faida mawili matatu kuhusu wao ni kina nani. Karibu sana, usikose kujiunga nasi. Karibu mpenda mtazamaji, Beyond Borders Podcast Iconnect, tunakuwa tunakuletea tena mara nyingine kipindi chako kipendacho Sauti ya Mkimbizi, ambao kinakuwa kinaletwa nami Esther Shubabu. Ya, tuko na wageni wetu ndani ya studio. Tunaanza kwa mkono wa kuume. Ni aje bro?
Poa poa sana bro. Cool.
Karibu sana studioni.
I'm grateful.
Karibu sana.
Shukran brother.
Ni mara ya kwanza tunawakaribisha. Sijui nini ni kina nani. Tunaanzia huko kwa upande wangu wa kuume huko.
Oh yeah, I'm go by the name Saddam SD.
Yes.
And we are a team. We are African Reborn Stars.
African Born Stars.
Yeah, African Reborn Stars. Like we are African and at the same time we are reborn.
Okay. If by the name
Yeah, I'm by the name Dimes. Yeah. Naitwa D.
African Reborn Stars ni nini?
Africa Reborn Stars. We are a team of young talented artists.
Yes.
We are doing music. We are doing art, and what we are passionate more about is like our culture. As for African, you know, we have a diverse culture, and we believe that for African, we have to pass through all our culture.
African culture.
We are Africans. I cannot say like African Reborn Stars or us. We are limited. Like we are on a say particular identity. We are African, and Africa Reborn Stars is all about us. Sisi wote.
When African Reborn Stars starts?
African Reborn Stars imekuwa like I think
Africa Reborn Stars started 7 years, bro.
7 years.
7 years back then.
2019.
Yeah, it was just but it's like a slogan that we used to call ourselves Africa Reborn Stars by then, and it wasn't that much serious until it became serious.
2019.
Yeah.
So now we're seeing everything clear.
Kwa upande wako wewe ni mwimbaji ama ni nani?
Yeah, mimi ni mwimbaji.
Ulianzaje na hii African Reborn Stars?
African Reborn Stars like si ni brothers like tuko tu mtaa moja, hiyo art ya music ikatokea, hiyo idea ikakuja, so tukajipata sisi wote. Yeah.
Or singer or art design?
Yeah, I'm an artist. I can say I'm a multi-talented guy. Like I do many things. I'm a singer at the same time. I can a little bit rap too. Yeah, all kinds sort of art I do. I can even draw.
You can draw.
Leave about drawing, like I can do everything.
Even I.
Yeah, I can draw you.
Even I can draw now.
Yeah, right.
If you start to draw, I can draw also.
All right, that's good. It's all about this. It's all about the energy and the belief of yourself.
Muziki wenu ulianza kutoka aje hapa kambini ama mlianzia nje ya kambi?
Tulianza hapo tukambi. Yeah.
Na mlianzaje? Mlianza kwa pamoja mkakuwa group ama mlianza umoja alafu akaunga wengine?
Tulianza kwa group.
Hapo mara ya kwanza mnatoa ngoma ya kwanza ama kitu yenu ya kwanza, watu walichukuliaje hapa?
Yeah, ilikuwa noma. Kwanza ile song ya kwanza, so kama inaitwa Sorry.
Yes.
Utaisikiza pia baadaye nyingine noma. Hiyo time tuliitoa, watu waliipenda, unaona. People love it. Yeah.
Yeah. Mnakuwa watu wangapi kwa timu yenu African Reborn Stars?
Your Africa Reborn Stars, we are officially three musicians, but the board is so big. Yeah, we have manager, we have our director. I can say we are a team of almost 20 people.
Na 20.
20 people, yeah.
Mna manage hivi vitu vyenu aje kwa 20 hivyo wachanganye kwa kupata pesa vile vile kuposti vitu vyenu?
Yeah.
Yeah, I can say it's kind of challenging, because the situation that we are into now, ama the, I can say pale tuko Kakuma.
Yes.
Kakuma is limited in many places, in many things I mean. Kuna vitu mingi sana zinatubania tukiwa Kakuma hapa hivi. That's why sometimes sisi kutoka Kakuma hapa hivi we usually prefer traveling, going outside the country just to go and do at least do good and at least feel like you are elevating on your work.
Yeah.
Yeah. My thing sana sana unajua huku Kakuma hivi like we have lack of many things. Vitu mingi sana tunakosa.
Ndio.
Yeah. But we are trying. People are really showing us love as far as I can say for our boat. Kila msee amejituma na kila msee anajua kazi yake. Tuko na kazi mingi sana tumepeana nafasi. For mimi ni msanii, nafanya muziki. Kama nimeandika ngoma, nimeshaandika ngoma ni mzuri.
Yeah.
Yeah, kuna kazi ya mtu mwingine pia anafanya. So we don't have to be selfish. We give out work for, because you know this thing is really big. We cannot handle it on our own.
Muziki wenu mnaifanya kwa mchanganyiko wa nyinyi wote 20 people ama mnafanya moja moja?
Yeah, it's just like a level.
Yeah.
It's just like a level. Everyone got his own time. Kila msee ako na kazi yake apart from sisi kufanya kazi. Kuna ile kazi like you can include your guy.
Mm.
We do feature ourselves a lot. Kuna ma collaborations sana tumepiga. Yeah, we have an album out now called The Awakening. Hiyo album inafanya fiti sana. Iko sawa, imeendelea, inafanya kazi vizuri sana. But like we are like I can say we are just there. Sisi ni wasanii watatu, right?
Yes.
Yeah. It's like inakuwa easy sana for us to do a collaboration because a collaboration of three people is just like a one artist ndio ameimba and our sound is connected, our sound is one.
Yeah.
So out of 20 peoples, hao jamaa wengine I can say like wanafanya vitu zingine, vitu mingi sana.
Kazi yenu gani ilianza kuwatoa majuu zaidi watu wawapende nje ya kaunti ya Turkana?
Yeah, there was one song that really really convinced people that we are doing good. Unajua kuna kwanga na ile time wewe msanii watu wanakujua just by identity wewe ni msanii, but they haven't accepted.
Yes. Kwa mwezi mkiwa na uwezo wa kuposti kila siku na muda ambao inawaruhusu, unaweza kuwa na posti kazi ngapi kwa mwezi?
Kazi mingi bro. Kazi mingi sana. Unajua ni ile tu sisi ni vijana. Sisi ni vijana. Apart from muziki, unajua kuna lifestyle, you cannot ignore your own personal things. Lazima you move forward your life and forward your work too.
Yeah. Your business.
Like I can say bro, it's crazy. Like we can do. We have a studio, Africa Reborn Star. Yeah, we have a studio.
Oh, where?
Our studio is operating right now in Nairobi. Yeah, it's really operating.
Oh.
So we, like I can say, we have no limited, bro. Like we can release, like, and we can do more, even a million if it's possible.
And what you want to sing, you go to Nairobi.
Yeah, can go to Nairobi, everywhere. Not even Nairobi, bro.
Even in Kakuma.
Pia hapa inaweza.
Yeah.
Okay, ni kama unaendelea kujiunga nasi African Reborn Stars, tuko na muda na studio. Watazamaji wanakuwa na haja kusikia sauti zenu sasa.
Yeah, kitu kama hiyo.
Wanataka waone kipaji chenu, isikuwe ya kusema tu kwa mdomo alafu
Yeah. Yeah, this thing is not ours. Ni ya watu.
yeah.
That's why we take it seriously and we really want to go that far, and we can't do it. People will do it.
Yeah.
Yeah. The sound is very magical, bro. Watasikia?
Acha tufanye freestyle.
Yeah.
Itakuwa ni moja moja ama mtachanganya?
Zote tu.
Tachanganya hivi.
Huku ni watazamaji wanaangalia tu.
Last time I was in love, now I'm a free man. Many, many heartbreak, but I'm okay 'cause I'm just like a Taliban. Are you sure you dating me or you just to fuck with me? 'Cause you only fuck for business. Are you the play too cool? Baby, I just wanna know. Are you in? Oh, it's just but a freestyle, no.
Yes. And another way.
Yeah. Hii doba inaitwa bado tujaitoa, ni kiasi tu. Yeah.
Yeah.
Fresh like wine, fresh like water from the river. Tungmilim cheketwar, gorelenya jigwar. Ende mangwang kenok du bachang ni gek duni chang. Gore chem duni.
Kore chem du ni chang, karun wang men ni tiang.
Oh, ni kitu kali kama ndo ni ngoma mpya mjatoa, lakini umeshaanza tuletea matamanio ya kwanza
Yeah.
Yeah.
penda hii ngoma. Inatokea mtu anataka kufanya collaboration na nyinyi, mnakuwa mnampatia conditions gani?
Oh yeah, as for us, let the vibe flow, let the energy be 100%, let it be cool, let the work be good. As for us, we believe like we deliver good work too, and we want to go that far. The history belongs to all of us. Yeah, like I can say we have no, like we have hatuna qualification ya msanii kufanya kazi na sisi, because what we are doing, we are uplifting, we are uplifting, lifting each others.
Yeah. Watazamaji wasubirie nini toka kwenu kwa siku hizi za usoni hapa?
Kuna vitu mingi, tuko na project ya zitakuja tu. So mi naweza waambia tu waongoje, tunawapea kitu ingine hatari ajabu tena.
Itakuwa baada ya miezi 5, 10 ama
Ah, hapana, hapana.
Iko tu karibuni tu. Iko karibuni.
yani very soon
Very very soon, very soon, like
Yeah, very soon like.
tunawachia kitu kipya.
yeah.
Yeah.
Ujumbe gani basi mtakuwa mnaachia wasanii wote na hata watazamaji na wapendelevu wa Reborn Stars?
Oh yeah, kitu tunaweza chapia watu, yeah, it's like everyone have whatever he can do. Kila mtu ako na kitu kenye anaweza fanya ili mzuri sana. And then pia, like, as for us human beings, like we learn from each other. And then again, kitu yenye tunajipeanga moral naye sana ni kupea ule jamaa, ule mtu, like, "Bro, this work, it's good," and then you have to give someone your hand too, because you will get it.
Yeah.
Whatever you are giving out is what is going to come to you. Have the energy and be positive. Mimi niko hapa hivi Saddam SD, msee mwingine pia si anaweza kuwa anaweza fanya kitu.
Ndiyo.
Yeah, just like that. Just be positive na ufanye kitu. Do something for your life.
Kitu gani watazamaji unawaachia kwa siku ya leo?
Yeah, mi naweza waambia tu like fanya tu kitu nafanya, whatever you are doing, just stay true, be focused on your thing, na tupendane, kitu kama hiyo, kitu ya kwanza. Tuko Kakuma, penda ndugu yako, unaona? So hiyo ndio kitu naweza waambia tu.
Yeah.
Sasa sisi tuseme shukrani kwa muda wenu na kujitolea kwenu.
All right, thank you, bro. We appreciate for the time too. Yeah, and we're hoping for more work again. Tutafanya kazi mingi.
Kama ndio ulikuwa unajiunga nasi, African Reborn Stars ni wanamuziki na si wanamuziki peke yake, wana talanta ambao tuko nao hapa Kakuma na wanafanya vizuri sana, na kama hujatembelea kazi zao, tembelea mitandao zote, andika African Reborn Stars, utakuwa unawapata bila shaka. Usikose kujiunga nasi kwa video zingine vile vile kuhusu habari za muziki za Kakuma na habari zote za kaunti ya Turkana. Nite Esther Shibabu, tukutane baadaye.